Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nibrasan linashri din hatta wasalu ila jidaru swidi sharqan wa qalbi awrubatan gharban wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma na amani, tumekutana tena hapa katika jalasa kubwa ya shekhe wetu Sheikh Othman Maiko, na leo nachukua fursa hii kutoa taarifa juu ya tamasha letu ama uzinduzi wa tamasha letu la maadili ambalo linaletwa kwenu na timu nzima ya Thanawi Islamic Center ikishirikiana na mimi ndugu yenu Ustadh Muhammad Muhia Shauki. Tamasha hilo litalofanyika tarehe 31 Desemba hii kuanzia saa 8 mchana mpaka majira ya saa 12 katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam, Posta pale.
Letee Filmeda first.
Katika tamasha hilo tunatarajia wageni mbalimbali kuhudhuria wa kiserikali na mashehe mbalimbali, lakini na muishidi waimbaji mbalimbali watakuwepo, na madoktori watakuwepo, maprofesa kwa ajili ya kufanya mdahalo kuhusu maadili, sababu za mmomonyoko, lakini pia wakiongozwa na mgeni rasmi ambaye tunatarajia inshallah atakuwa waziri wa sanaa na utamaduni, Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Yeye ndio atakayekuwa mgeni rasmi. Nyote tunawakaribisha katika tamasha hilo. Kama hivi mpaka sasa hujapata tiketi zako, basi tunaomba utupigie kwa namba 0653 99 52 66. Unaweza kupata tiketi yako kupitia 0653 9952 66. Na leo tunatoa vionjo, miongoni mwa vionjo ambavyo tutakavyovileta siku hiyo. Basi inshallah tunaomba tuwe pamoja katika kuvipata hivyo vionjo vya nashid. Leo tutamzungumza chozi la mwanamke. Nashidi ya leo itakuwa chozi la mwanamke. Mwanamke ni wa thamani katika dunia na analia sana. Kwa hiyo kama analia sana, tunataka kujua chozi la mwanamke na tumfute machozi. Leo tunatumia fursa hii kwa busati la Sheikh Othman Maiko, tunamfuta machozi mwanamke. Sallu ala alhabibi Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallu ala alhabibi Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Analia mwanamke, mwanamke analia, la mwagika chozi lake alipo Nini anyanyasike, anyanyasike katika
Majra dam na miyahi alhayat naomba.
hii dunia? Yapasa kulizuia, yapasa kulizuia chozi lake mwanamke. Mwanamke lake chozi yapasa kulizuia, kuondoa uchafuzi wa rushwa kijinsia. Pengine hapati kazi bila mwili kutumia, yapasa kulizuia chozi lake mwanamke. Mwingine ameolewa, nyumbani ametulia, mume anaenda lewa, akirudi ni udhia.
Naomba askari na miyahi alhayat na majra.
Mke anashambuliwa kwa matusi na ghasia, yapasa kulizuia chozi lake mwanamke. Yapasa kulizuia chozi lake, chozi lake lake mwanamke. Mwanamke taabani, kutwa anavumilia, na watoto wake ndani, mumeweka mkimbia. Mwanamke taabani, kutwa anavumilia, na watoto wake ndani, mumeweka mkimbia, analia mtaani, analia mtaani, watoto kamu achie, analia mtaani, watoto kamu achie, yapasa kulizuia chozi lake mwanamke, yapasa kulizuia chozi lake
Allah.
mwanamke. Yanamtoka machozi, yanamtoka machozi kila kifikiria, ndoa katika makazi Vunja sheria nyumbani hana malazi, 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 malazi kwingine amehamia. Yapasa kulizuia chozi lake mwanamke, analia hana hadhi, amekwisha angamia. Mumewe hajihifadhi balaa balaa kamshushia, lifutike lake chozi, mke kumhurumia, awe salama mzazi, usiku mchana pia, lifutike lake chozi, mke kumhurumia, awe salama mzazi, usiku mchana pia, tupate yake malezi mema katika dunia, yapasa kulizuia chozi lake mwanamke, chozi lake mwanamke. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sallallahu. Hapa kabla ya chuma taaliki lazima hapa. Nilikwenda na Sheikh Muhammad Muia wiki iliyopita Taqwa Mwananyamala, nilienda kutoa khutba ya hisia ambayo unwani yake ilikuwa inasema dunia imezungukwa na chozi la mwanamke.
Allah, Allah, Allah,
Hii ndio ilikuwa mada. Kisha kibwagizo chake, jicho la mwanamke litaendelea kulia.
Allah,
Kisha hitimisho lake ni nani anayemdondosha machozi mwanamke? Wasia wake, usiwe miongoni mwa wenye kumtoa machozi mwanamke.
Allah,
Basi mada ile katika watu ilowaathiri, ndugu yangu, imempa taathira.
Allah,
Tukiwa tupo kwenye gari tunarudi, ananiambia inshallah katika tamasha letu na kuahidi hii naenda kuitungia kasida.
Allah, Allah,
Sasa kama na wewe tukakupa nafasi ya nasaha ikasindikizwa na kasida hii, nikaitikia, lakini sijaelewa elewa. Lakini leo ilivyokuwa ishaundwa, basi na mimi nasema siku zile ilikuwa kuja ni sunna, lakini safari hii kwenda huko ni faradhi.
Allahu akbar, takbir, Allah,
Sasa hivi itakuwa ni faradhi, na mimi siku hizo sitozungumza mada yoyote isipokuwa nitazungumza machozi ya aina 9 ya mwanamke.
Allah, Allahu akbar,
Machozi aina 9 ya mwanamke. Nije kuzungumza machozi yasiyokuwa na breki ya mwanamke. Nije kuzungumza machozi ya kumrudisha mume alioterekeza familia.
Allah,
Nije kuzungumza machozi ya huzuni. Nije kuzungumza machozi ya baraka.
Nije kuzungumza machozi ya laana, nije kuzungumza machozi ya nje, nije kuzungumza machozi ya ndani ya moyo, nije kuzungumza machozi yalokatika, kisima cha machozi kilichokatika cha mwanamke. Siku hiyo nafikiri patakuwa hapatoshi.
Allah, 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 Allah.
Sijui ilikuwa ni tarehe ngapi katika tamasha la maadili, ilikuwa tarehe ngapi vile?
31 mwezi wa 12
Mwezi? Naam. Wapi?
Karimjee, saa 8 mchana mpaka saa 12 inshallah.
Karimjee. Saa ngapi? Sasa Shafi, twende bwana.
Inshallah takuwepo, takuwepo.
Twende. Embu wape nasaha kidogo Waislamu, maana mimi hata nishavurugwa sielewi hata cha kusema.
Allah
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Ndugu zangu, tarehe 31 hiyo mwezi wa 12 tunakwenda katika hilo tamasha ambalo ndugu zetu wa Thanawi wamelifanya, na kikubwa kinachokwenda kuzungumzwa ni maadili, sio maadili.
Naam.
Tunakwenda kukumbushana namna maadili yalivyovunjika na yalivyotoweka, namna gani yatarudishwa maadili. Lakini mashehe wengi watakuwepo, kutakuwa kama na mdahalo fulani hivi ambapo watasimama watu na kuelezea kwa nini maadili yamevunjika, lakini kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Uislamu haujaacha kitu.
Salawatullahi wa salam.
Unajua Sheikh Uthmani, Uislamu unaanza kukufundisha tokea pale unatafuta mtoto atakuwa na maadili mema.
Allah.
Uislamu unaanza pale. Ina maana ndio maana unasema ukikosea kuoa basi kuna jambo litalotokea mbele yake. Kwa hiyo Uislamu haujaacha kufundisha chochote katika maadili au katika dunia hii, maisha ya namna mwanadamu anavyotakiwa kuishi toka anazaliwa mpaka anaingia katika kaburi. Kwa mfano maadili, unapotafuta mtoto mwenye maadili au unapoanzisha familia itayokuwa na maadili, basi lazima utaanza katika jukumu la kuoa. Huyo uliyemtafuta kuoa huyo sahihi, na huyo anayeoa huyo sahihi. Ikiwa wataanza usahihi hapa, basi panapokwenda patakuwa pazuri, lakini pakianza kukosewa hapa tu hapa, basi kutakuwa shida. Kwa mfano, ukimwona mtoto nyumbani anatukana sana, hebu tazama familia yake ikoje. Yaani ukutana na mtoto mtaani matusi tu kila kitu, mama mama mama. Basi cha kwanza tazama nyumbani kukoje, utapata kujua kwamba nyumbani kumekufa. Ndio maana Mtume akasema takhayaru linutwa,
Ifakum.
tafuteni mahala pa kuweka zile mbegu zenu, kwa fa innal irqa, hakika ya kishipa huwa kinarithi.
Dasas.
Unajua Shehe Mariam wakati anakuja na yule mtoto, wale jamaa wakamfuata wakamwambia, wewe umepata wapi? Kwa nini? Makana abuki mraa sawi wa makana ummuki,
Makana ummuki baghia.
Baghi.
we babako sio mwasharati wala mamako sio muovu. Asa wewe hii maadili mabovu hayo wewe umejifunza kwa nani? Manake umepata mtoto bila ya mume, umejifunza kwa nani? Yeye akawaashiria ogeni nayo. Wakasema kaifa nukallim man kana fil mahdi, tutazungumza vipi na kitoto kama hiki bwana?
Swabi.
Yule mtoto mwenyewe ndo akazungumza kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo maadili haya unapoyakosa pale katika kuoa, kwa mfano Mtume anasema mwanamke anaolewa kwa sifa nne, lakini sifa kubwa, kidume cha mkulanga, chagua mwanamke mwenye nini? Dini. Kwa hiyo kigezo cha kwanza cha kutengeneza maadili, tazama mwanamke mwenyewe ni mwenye dini. Lakini Mtume naye angekuwa hivyo angekuwa akakosea huyu. Miteja angetokea angetaka mwanamke mwenye dini. Akawafuata wale ambao wamemsomesha mtoto wao dini, wewe unamtaka. Akawaambia nyie, atakapokojieni mtu anamtaka mtoto wenu, kwanza mtazameni dini na tabia. Kwa mwanamume dini na tabia, lakini kwa mwanamke dini. Manake leo Sheikh Othman ipo miostazi leo haieleweki ujue. Ipo mashehe leo hatusemi vibaya haieleweki.
Barabara.
Kwa hiyo sasa tukikosea kigezo hiki, sasa haya ndo mambo yanayokwenda kuzungumzwa, kwa nini maadili yanavunjika. Na wewe unayekuja utapata faida ujue kwamba mimi niende katika familia yangu nitatengenezaje maadili bora. Yaani ukitoka umepata somo kwamba natengenezaje.
Lakini kasida nashdi iliyopigwa hapa moja hatari sana. Unajua mi bwana mpenzi mpenzi kidogo wa hivi vitu, hawa kina Muia mimi nawafuatilia sana. Muia mimi nimesoma naye Furkani pale, namjua vizuri kabisa, ni rafiki yangu, tumesoma pale Furkani kwa kina kipindiko kina Mashekhe, kina Nasiri, kina Hamidi, kina Poli, tumepita pale. Sasa hivi vitu vikiwa vinapigwa, unaona kabisa vinakuchoma katika nafsi, eh? Yani vinaingia katika nafsi. Kwa hiyo nizidi kuwaomba twende katika tamasha hilo kwa hali yoyote, na tiketi zinapatikana kwa namba zinazopita hapo chini. Piga simu, njoo chukue tiketi. Sheikh Othmani atakuwepo. Sheikh Othmani ana mada zake hiyo, kama inayosema chozi hilo, basi utarahika.
Allah Allah
Maana Sheikh Othmani unajua kila siku anavyokwenda, kuna kipindi sijaja Sheikh siku nyingi hapa, lakini leo wakati nakuja hapa hivi unavokatisha katisha, naona Sheikh, imekuwaje? Kwa nini hivi vitu visiendelee? Maana nahisi kwamba hujasoma. Yaani mimi akili yangu sikubali kama Sheikh Othmani kasoma. Mimi sikubali kabisa. Yaani mimi nasema Sheikh Othmani, Mungu tukafanyaje? Yaani kama vile kamwambia we chukua. Kwa sababu kila unachokianzisha lazima akifanyie taaliki.
Allah.
Na unashangaa huyu kajuaje kama mimi nasema hiki? Yaani ndio kitu ambacho kinajipa. Nakaa namwangalia. Sasa huyu anajuaje? Labda nilikuwa nimemwambia aseme bwana mimi nitafanyia nini? Nitafanyia mazoezi. Ina maana kila unachokisema anakiingilia kati, alafu anakisema kushinda wewe. Ah, hii sio elimu ya kawaida bwana. Wallahi sio elimu ya kawaida. Sheikh Othmani, hapana, Mungu bwana akakushushia tu bwana. Wallahi niseme hivyo, yani
Alhamdulillah.
Alhamdulillah,
Mungu huwa watu anawafanya vup.
alhamdulillah,
Afu unawapa ile elimu. Unajua Sheikh Mohamed hakuna ambacho utachozungumza kukimpa Sheikh Othmani ashindwe kutolea taarifa.
hakika.
Tena kwa hadithi na Qur'ani, kwa hadithi na Qur'ani. Mpaka imekuwaje Sheikh? Mbona kila kitu eh? Na Sheikh Othmani ana visa, ana kisa kimoja nakipenda cha yule bwana Hidhir yule. Kisa kimoja Sheikh kile ulinikatisha sana siku ile, niliumia sana. Nilienda nyumbani kanafikiria maka unakisimulia utazani kwamba unanifanya na mimi kama nipo kwenye lile eneo nataka nimkamate mkono hivi. Unajua ile mtu akisimulia hivyo unahisi kwamba na wewe upo pale pale. Yaani kile kitendo unakiona hiki hiki unaweza ukakwepa kidogo hivi. Sheikh Othmani, Mungu amejalia hivyo na Allah akulipe na kuondolee husda
Amina inshallah.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin ya Rabbi,
za binadamu na majini washirikina, na huu ukarimu uliokuwa nao Mungu aendelee kukupa mpaka siku ya kukutana naye, siku ya Kiyama, kwa sababu una mapenzi sana na wenzio.
amin ya Amin,
Kile kidogo ulichokuwa nacho unatamani mwenzio. Okay. Mimi mara nyingi sana hata ukinipigia mbona sikuoni bwana? Najiuliza Sheikh Othmani mimi ananikumbuka kweli? Najiulizaga kwani Sheikh mimi ananikumbuka? Lakini unaniambia mbona sikuoni bwana? Nasahau bwana, kumbe bado ananikumbuka. Kwa hiyo mimi nakuombea sana dua.
alhamdulillah.
Anakuombea sana dua tena zaidi ya sana.
Amina inshallah.
Mungu akuwezeshe na akuweke inshallah,
Amin.
Amin ya Rabbi,
na hizi husda akuondolee fitina, ushirikina, kila aina mabaya akuendelee.
amin ya Rabbil alamin, amin ya Rabbi, amin.
Amina inshallah.
Na naahidi kwamba inshallah tarehe 31 na mimi Sheikh Othmani nitakuwepo, nitakuja kwako,
Inshallah, inshallah,
Inshallah, inshallah.
tutaondoka pamoja inshallah kuelekea katika hilo jambo.
inshallah, inshallah.
Inshallah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mimi nashukuru kwa kupata nafasi hii, angalau leo sijasikia chochote kutoka kwa sahiba wangu Bwana Matotola, na kutokana kwamba kila kisu kina kichinjwa. Sasa kichinjwa changu leo hakipo. Sasa mimi niseme kitu kimoja kwamba wasapoti Thanawi tangu niliposikia Ijumaa iliyopita na maneno ya Sheikh Abdallah, yeye ndiyo dira yangu ya utunzi, yule ndo mtunzi wangu. Kwa hiyo na mimi kwa sapoti yangu nimeandaa vijishairi vidogo, basi hata kama Mungu hakunijalia kufika siku hiyo, lakini nishaufikisha ujumbe wangu nikiwa kwa Sheikh Othman Michael. Sallallahu ala Muhammad.
Dunia ipo mwishoni, maadili tafarani, kama kambale maishani, mkubwa hana thamani. Dunia ipo mwishoni, maadili tafarani, kama kambale maishani, mkubwa hana thamani. Maasi yamesheni sheni sheni, kwa kasi ya promosheni na kuboresha ya zamani, sikifichoni hadharani. Watu waishivyo sasa si sawa kama zamani. Watu waishivyo sasa si sawa kama zamani. Maadili, maadili, maadili ya kiimani, hofu ya Mungu nyoyoni,
Allah Allah.
stara sasa yabaki ndani, stara sasa yabaki ndani, nje ni kama hayawani, zimeondoshwa huruma, ukatili upo mioyoni, ukatili upo mioyoni. Mauaji sasa balaa, zinai hadharani, zinai hadharani, shirki ni mazoea, liwati pia fasheni, heshima ughaibuni, maisha kama manyani, tumeacha ya al-amini amini amini na kufata ya shetani. Maadili yamepotea, utupu ulimwenguni, yamekithiri machafu, yamekithiri machafu kwa mabadiliko ya tabia watu. Uzungu si kacha yetu, mwongozoni kwa mashafu, msingi tuwaze kwa watoto wetu, ni usia wa mtume wetu. Ya Rab, Sallallahu ala Muhammad.
Do.
Sallallahu alayhi